Lomana, leo umenipa penzi tamu sana. Umenipa penzi ambalo sijawahi kusikia wala kuliona. Yaani kiukweli wewe ni fundi wa mapenzi. Yaani umri wako na mambo unayofanya tofauti. Umenivuruga akili yangu. Yaani umenifanya nimechanganyikiwa. Toto utaniua mimi. Yaani nimejikuta nimechanganyikiwa. Yaani hapa natamani kama kuna uwezekano ni kuoa ili uwe mke wangu wa ndoa. Kama kuna uwezekano huo basi mimi nikuoe tu.
Mi bado mtoto, tena isitoshe mi bado mwanafunzi.
Una miaka mingapi?
18.
Unasoma form ngapi?
Form 2.
Lakini muda huu si muda wa shule, unatakiwa uwe shule, mbona uko hapa sasa?
Mi nadaiwa ada, sijalipiwa.
Basi usijali. Kwenye masuala ya shule mimi yote nitayasimamia. Kuhusiana na ada na vitu vingine vyote mimi nitavisimamia. Mpaka utakapomaliza shule nitakuoa. Au unasemaje kwa hilo?
Sawa, hamna shida, ila shida ipo kwenye familia yangu.
Kuna shida gani katika familia tena?
Kakangu ni mkorofi, ni mkali.
Sasa ukorofi wa kaka yako, kwani unazuia nini katika penzi letu? Mimi nikikuoa wewe, kaka yako anakuwa shemeji yangu. Kwani shida iko wapi hapo?
Labda nikaongee naye ndo nitakupa majibu baadaye.
Sawa, haina shida. Ila mimi matamanio yangu ni hayo, uwe mke wangu kabisa halali wa ndoa, kwa sababu kila ninapokaa na wewe najisikia raha sana, napata faraja ya moyo. Yaani wewe ndio binti ulionifundisha mapenzi, binti ulionionyesha ulimwengu wa mapenzi. Yaani mimi toka nilipozaliwa mpaka umri huu sijawahi kufanya mapenzi na mwanamke wa aina yoyote. Wewe ndio binti wa kwanza, na ndio maana nahisi kabisa ni mtu mwenye bahati hasa katika hii dunia, na ninajiona mpya. Romana, mtoto mzuri mwenye rangi ya asili. Ah, mtoto wewe.
Nataka kiss. Tena sio kiss la mimi. Romantic kiss.
Bwana Sharukani, yule mwenzako mimi nilikutana naye, lakini katika kukutana naye kitu ambacho amekionyesha hata yeye mwenyewe nimemshangaa sana.
Ulinipa taarifa katika simu. Sasa yeye alichozingua sasa ni kitu gani?
Yaani yule pale nimefika naye pale, cha kwanza akaanza kusema Ndiza, kamtaja Ndiza. Mimi sitaki kwa sababu mimi nampenda Ndiza. Na mimi nikamuuliza, huyo Ndiza unampenda? Ashawahi kukupata siku moja? Jibu lake anasema hapana, hajanipata siku moja, lakini mimi nampenda tu hivyo hivyo. Dakika za mwisho kila ninachomwambia kwa tufanye hivi hataki. Sasa mimi nikaa najiuliza, umshikaji ana matatizo gani?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Yule jamaa yuko katika stress. Stress ambazo nilitegemea wewe ndio utaweza kuzimaliza. Na stress ambazo walizokuwa nazo ni kuhusu huyo huyo Ndiza. Kuna kama mwanamke fulani hivi, sio kazuri sana na sio kabaya sana, cha katikati tu hivi. Amepagawa sana yule bwana mkubwa kwa huyo demu.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa najaribu kumfanyia mpango wa kutoka katika yale mahusiano na aje katika mahusiano mengine, at least yawe kawaida, asiwe kama vile anavyokuwa. Sababu kwanza ule ni ushamba ujue. Sasa hivi ujue kumpenda mwanamke kumng'ang'ania sana, wakati wanawake wapo kibao. Wanawake wako wazuri wengi, wengine wanazaliwa kila siku. Unaponiona hapa mimi umri wangu, unakuta mwanamke ambaye anatakiwa niishi naye mimi bado hajazaliwa. Bado hajazaliwa. Mimi na wakati na miaka 70 natafuta mtoto mdogo wa miaka 18 naeka ndani. Si unanielewa? Sasa ukiwa na ushamba ushamba ule wa kumtaka mwanamke yani mpaka unapitiliza, mwanamke akishakwambia sitaki ni sitaki. Huwezi kulazimisha mapenzi. Ndio nikaona bora nikutafute wewe ninja. Uruke naye ili umtoe tu katika zile hisia za mapenzi za kupenda tu mtu mmoja tu, wakati wanawake wako wengi na watamu na ni wazuri.
Si unanielewa? Kwa kitu hicho alichokuwa akifanya, mimi sijashtuka sana. Nilijua tu inaweza kutokea hivyo kutokana na akili yake yule bwana. Lakini akijaribika kitu, tunaweza tukatafuta njia nyingine ambayo tunaweza tukamsaidia. Hey, huyu nani? Shoga yako? Mambo? Mtu?
Ndio shoga yangu yule.
Bwana, yuko poa.
Tena sana.
Tunafanyaje sasa?
Wewe unasemaje?
Nilikuwa nataka threesome. Tupige show ya watu watatu.
Sio watu watatu.
Hela ipo. Yaani swala la hela haina shida.
Unatupa bei gani bei gani?
Nikikwambia swala la hela sio shida, mwenyewe si unanijua bwana. Mkomvisi basi.
Na tuna yani wewe inabidi uongee na mimi kwanza. Kwa sababu yule mimi ndo
Na sisi ndo tunaongea hapa, nakwambia mkomvisi.
na ndo maana nakuuliza unatupa bei gani? Mimi nikishaongea naye najua kabisa bwana 1 2 3. Nishaelewana na yeye, nishamalizana na yeye. Kwa sababu yule anafuta nje yangu mimi.
Natoa laki basi watu wawili.
Ya umu.
Haya, haina shida, si 20,000 inajulikana.
Ndio. Meisha.
Poa. Pini. Afu kadogo kale ujue.
Mimi ndo nimemfundisha, ndo mwalimu wake.
Kana miaka mingapi?
20.
Umo umo 20 18 yule. Mtu
Ndo mwalimu wake.
anaitwa nani?
Naitwa Romana.
Romana. Okay. Basi fanya hivyo, mimi nitatoa hela hiyo.
Haina shida.